Lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza, hutupoza tena, hutuondole, hutuondolea, hutuondolea, hutuondole, hutuondolea, hutuondolea, hutuondole. Roho iliyoumia, roho iliyoumia, kwalo, kwalo hutibi, oh, oh, chakula njaani pia, raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, sema raha, raha tukichoka, raha tukichoka. Jina hili ni msingi, jina hili ni msingi, ngao, ngome mwa. Kwa hili napata, kwa hili napata kwangu, sema kwangu, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, kwangu, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, njia haki, uzima kifo, uzima, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima, uzima kifoni, uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi, moyo wangu hauwezi kukusifu we, ila sifa zangu, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali, zikubali, zikubali. Na utakaponiita, na utakaponiita, kuja kwako, kuja kwako, huko kwako, huko kwako sita acha kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu, kukusifu sana, kukusifu sana, Sana.
Sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Sema asante kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya rehema zako. Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba. Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Maisha yangu, ee Bwana Yesu, uyaokoe kwenye dhambi. Ee Bwana Yesu, alfajiri ya leo niko mbele za macho yako nikiomba msamaha, nikiomba toba popote pale mimi nilipoanguka, nilipotenda matendo maovu mbele za macho yako. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Nimetenda uovu, nimetenda maovu, nimetenda mambo batili. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Baba wa mbinguni, nimefanya maovu mbele za macho yako, nimeyatenda matendo yasiyokupendeza. Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, kwa maana macho yangu yamekutenda dhambi, maana kinywa changu kimekutenda dhambi, maana mawazo yangu yamekutenda dhambi, fikra zangu zimekutenda dhambi. Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha. Ee Bwana Yesu, mahali ambapo mimi nimejihesabia haki, Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha pale mahali ambapo nimewahukumu watu wengine pasipokuwa na hatia. Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha pale ambapo nimesababisha watu wengine kutenda dhambi. Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha pale ambapo mimi mwenyewe nimewapotosha watu katika mwili, katika roho. Ee Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu yako nikiomba rehema, nikiomba msamaha, nikiomba neema ya msamaha kwako. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, usikumbuke maovu yangu, usikumbuke dhambi zangu, usikumbuke dhambi zangu. Ee Bwana Yesu, nifute kwenye kitabu cha hukumu. Ee Bwana Yesu, mimi na uso wangu, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu. Ee Bwana Yesu, nitakase asubuhi ya leo, nitakase asubuhi ya leo, nitakase asubuhi ya leo, nitakase asubuhi ya leo. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ijapokuwa kuna mazingira, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, hayo mazingira ambayo ninayoyaishi, Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema yako, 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 ninaomba rehema yako. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, hata Bartimayo alipiga kelele akasema, Ee Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nami Bwana Yesu nimekuja mbele zako nikiomba Bwana Yesu unirehemu mimi kama mwanadamu, urehemu familia yangu, urehemu kazi ya mikono yangu, urehemu uchumi wangu, urehemu utajiri wangu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya kunirehemu, nasema asante kwa ajili ya kunisamehe, kwa ajili ya kufuta hatia kwenye mikono yangu. Ee Bwana Yesu, nasema asante, nasema asante Bwana Yesu, nasema asante Bwana Yesu, nasema asante Bwana Yesu. Kwa maana hiyo Bwana Yesu, ninaamini kabisa ya kwamba maisha yangu yametakasika kwa damu yako, maisha yangu yametakasika kwa damu yako, maisha yangu Bwana Yesu yametakasika kwa damu ya msalabani, maisha yangu Bwana Yesu yametakasika kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani na ikasema imekwisha. Baba mbinguni, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante kwa ajili ya kuitoa damu yako kwa ajili ya dhambi zangu. Nasema asante kwa kunipenda Bwana Yesu. Nasema asante kwa ajili ya kuniokoa Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, maana hata watu wengine hawajapata neema ya kufika mahala hapa, lakini ni Mungu umenipa neema. Baba, nasema asante kwa neema, nasema asante kwa rehema, nasema asante kwa msamaha mbele za macho yako. Asante Bwana Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho ya kishetani, kila roho ya majini, kila roho ya wachawi, kila roho ya mpinga Kristo iliyotumwa mahala hapa, tunaikataa kwa damu ya Yesu. Tunaipinga kila roho yoyote iliyotumwa mahala hapa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa kwa ajili ya kuharibu huduma hii, kwa jina la Yesu isambaratika hiyo roho kwa damu ya Yesu. Kila aina ya hali ninayoisikia ndani yangu, hiyo hali ya udhaifu, naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu. Kila sauti mbaya Inazotumwa masikioni mwangu nazikataa kwa jina la Yesu, nazikataa kwa jina la Yesu, nazikataa kwa jina la Yesu, nazikataa kwa jina la Yesu. Sauti za kuzimu, sauti za kuzimu hazina mamlaka kwenye eneo hili. Sauti za wachawi hazina mamlaka kwenye anga hili. Sauti za wasoma nyota hazina mamlaka kwenye eneo hili. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila silaha iliyoelekezwa kwenye ibada ya leo, kwa damu ya Yesu, wewe silaha ya aibu, ewe silaha ya mateso, ewe silaha aina yoyote uliyotuma kwenye mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia amani yangu, achia moyo wangu, achia nimsikie Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa nakataa kila roho iliyokuwa imetumwa kushambulia mtu yoyote kwa damu ya Yesu. Wewe roho ya usingizi, sambaratika, sambaratika, sambaratika kwa damu ya Yesu. Viumbe vyote vya kishetani na visambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kila hali ya udhaifu haina mamlaka kukaa na mimi kwa damu ya Yesu. Wewe roho ya udhaifu, achia mwili wangu. Ewe roho ya udhaifu, achia afya yangu. Ewe roho ya udhaifu, achia mwili wangu, achia majira yangu, achia mwili wangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nafsi yangu, nafsi yangu na iamuru sasa imsikie Kristo peke yake kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na ikataa sauti, na ikataa sauti inayosababisha moyo wangu kukosa furaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa sauti, sauti za magomvi, nazikataa sauti, sauti za ajali, nazikataa kwa jina la Yesu, nazikataa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, pigia Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Jipigie makofi na uliweza kuhudhuria siku ya leo. Hilo ndio kusudi la Mungu aliye hai. Naomba tuimbe wimbo huu wote kwa pamoja tukiwa tumesimama.
Bwana uliye Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, una wapole wapole wa kunena siwe kunyama, hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza uliza tena, ni nani, nani aliyeko, atakaye mtume afundishe vijana, ni tayari, ni tayari Bwana wangu, nitume, tume mimi Bwana, oh, nitume mimi, tume mimi Bwana, kama au ulivyotumwa, sema habari ya msamaha dhambi kutubiwa, oh, ni wahubiri Tufanya tayari. Oh, neno lako tulijue tena roho, oh, hayatakuwa yatakuwa ya bure ya maneno. Sema kwa sauti, sema neno lako tulijue na roho yako hayatakuwa takuwa ya bure ya maneno yako.
Sema asante Bwana Yesu, niko tayari unitume, niko tayari unitume. Bwana Yesu, niko tayari kukusikia wewe, kusikia maelekezo yako kwenye maisha yangu, kwenye wokovu wangu. Yesu Kristo, nitume mimi, nitume mimi nikawaokoe watu wengine. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amen. Nasikia kuchemka kufanya kwanza vita kama dakika 10. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo ninaushinda ulimwengu wa roho, ninaushinda ulimwengu wa mwili. Kila kilichopangwa ulimwengu wa roho kwa njia ya uchawi, ninaushinda uchawi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila aina ya roho iliyopo ulimwengu wa roho ambayo imeagizwa kunilinda mimi, kuniharibia maisha yangu, kuanzia sasa hiyo roho ninaitegua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho yenye tabia za shetani iliyokaa ulimwengu wa roho, iliyokaa ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaitegua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huzuni iliyoachiliwa ulimwengu wa roho, huzuni iliyoachiliwa ulimwengu wa mwili, naikataa kwa damu ya Yesu. Mazingira mabovu yaliyoachiliwa kwenye mwili wangu kuanzia sasa ninakataa hayo mazingira yaliyoandaliwa kwenye afya yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mazingira yaliyoandaliwa ulimwengu wa roho kwa ajili ya aibu ya kishetani kuanzia sasa haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa damu ya Yesu naiachilia mashariki, magharibi, kwa damu ya Yesu. Kila kilichowekwa kwa njia ya giza kwa ajili ya kuharibu maisha yangu kuanzia sasa hamna mamlaka, hamna mamlaka kwa damu ya Yesu, hamna mamlaka kwa damu ya Yesu. Roho chafu zote hazina mamlaka ya kunitawala kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kila uovu uliopangwa kwenye afya yangu kwa jina la Yesu. Ewe uovu uliopangwa kwenye nyota yangu, kwenye akili zangu, kwenye ufahamu wangu, kwa jina la Yesu, acha moyo wangu, acha moyo wangu, acha moyo wangu, acha afya yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa navunja, navunja kila roho iliyopandikizwa kwenye afya yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naivunja. Wewe roho ya huzuni, ewe huzuni ulioachiliwa kwenye mwili wangu, wewe huzuni, acha mwili wangu, acha mwili wangu. Wewe roho ya huzuni, acha mwili wangu, acha mwili wangu, acha mwili wangu. Ewe roho ya huzuni, acha afya yangu, acha afya, acha afya kwa damu ya Yesu. Wewe huzuni, acha afya yangu, acha afya yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe huzuni uliyeleta magonjwa, uliyeleta ataki mbalimbali, acha mwili wangu, acha afya yangu, acha moyo wangu kwa jina la Yesu. Kila taarifa mbaya nazosikia na kuanzia sasa nazisambaratisha, acha moyo wangu. Wewe taarifa mbaya ulioandaliwa kwenye mchana wa leo, ulioandaliwa alfajiri na kukataa, acha mwili wangu, acha roho yangu, acha elimu yangu, acha masomo yangu, acha kazi yangu, acha kibali changu, acha maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Acha moyo wangu, acha moyo wangu, acha moyo wangu, acha moyo wangu.
Fanya vita na kila roho inayotembea na kwenye mwili wangu. Ewe unayetembea kwenye mwili wangu, unayetambaa kama sisimizi, kwa jina la Yesu, achia mwili wangu, achia mwili wangu. Wewe unayetambaa, unayetembea kama mwasho, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu. Wewe unayetembea kwenye afya yangu, kuanzia sasa, acha afya yangu, acha afya yangu, acha afya yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia afya, achia afya, achia afya. Huzuni ulioleta, huzuni ulioleta kwenye afya, naikataa sasa kwa damu ya Yesu, naikataa sasa kwa damu ya Yesu. Huzuni ulioleta kwenye biashara naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Wewe unayetambaa, wewe unayetambaa kwenye mwili wangu, unazuia baraka zangu, unazuia huduma yangu, unazuia maisha yangu, kwa jina la Yesu na kusambaratisha na kung'oa kwa jina la Yesu. Unayetambaa kwenye kazi, unasababisha uovu kwenye kazi, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu, ondoka kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia afya yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe jini uliyetumwa kuniharibia maisha yangu, achia mwili wangu. Umetumwa kunilinda na kukataa siku ya leo na kukataa mchana wa leo kwa damu ya Yesu. Achia mafanikio yangu, achia mafanikio yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sauti zote, sauti zote niliwahi kusikia kwenye maisha yangu, kuanzia sasa, sauti za kuzimu nazikataa, sauti za kuzimu, sauti za kuzimu, sauti za kuzimu nazikataa, nazikataa. Hebu kataa hizo sauti za kuzimu ambazo zinaleta magonjwa, ambazo zinakuimbia magonjwa, yanaletea ataki mbalimbali kwa damu ya Yesu. Ewe sauti, ewe sauti ya mauti na kukataa, ewe sauti ya mauti na kukataa, ewe sauti ya mauti na kukataa, ewe sauti ya unyonge na kukataa, ewe sauti ya balaa na kukataa, ewe sauti ya kutokujiamini na kukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, wewe sauti, wewe sauti uletae uovu na kukataa kwa jina la Yesu, na kukataa kwa jina la Yesu. Wewe umetoka kwenye ukoo na kukataa kwa jina la Yesu. Wewe umetoka kwenye familia na kukataa kwa jina la Yesu, na kukataa kwa jina la Yesu, na kukataa kwa jina la Yesu. Wewe roho utendaye dhambi unayotuma kwenye maisha yangu, wewe roho utendaye dhambi unayotuma kusukuma moyo wangu kwa jina la Yesu, acha mwili wangu. Wewe roho utendaye dhambi uliyotuma kukaa kwenye mwili wangu, acha mwili wangu. Wewe roho utendaye dhambi unakaa ndani yangu, acha mwili wangu kwa jina la Yesu, acha mwili wangu kwa jina la Yesu, acha mwili wangu kwa jina la Yesu, acha afya yangu kwa jina la Yesu, acha mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe roho utendaye uovu, unayekusudia uovu kila mara, kwa jina la Yesu, acha mwili wangu, acha afya yangu, acha kibali changu, acha neema yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe roho utendaye dhambi unayetumwa kwenye mwili, unayetuma kwenye afya, unayetuma kwenye majira, unayetuma kwa watoto, unayetuma kwenye familia, unayetuma kwenye mahusiano, kwa jina la Yesu, acha mwili wangu, acha mwili wangu kwa jina la Yesu, achia afya, achia mawazo yangu, achia fikra zangu kwa jina la Yesu. Kila giza, kila giza ambalo limetumwa kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, na achia moto, na uachia moto, na usha moto, maana imeandikwa neno lake ni moto, tena ni moto lao, kwa jina la Yesu. Na washa moto, na washa moto kaskazini, na washa moto pale mahali ambapo ugonjwa ulipoanzia, kwa damu ya Yesu, pale kwenye chanzo cha maisha magumu alipoanzia, kwa damu ya mwanakondoo, na washa moto, na washa moto, na washa moto yale magonjwa niliyopata kwenye ofisi ninayofanyia kazi, kwa jina la Yesu, na washa moto, na tegua, na tegua kwa damu ya mwanakondoo, na tegua, na tegua kwa damu ya mwanakondoo, mahusiano mabovu, mahusiano mabovu, na tegua, na tegua kwenye ofisi yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wote waliokuja usiku kufanya vita na mimi, achie mwili wangu, waachie mwili wangu kwa damu ya Yesu. Enyi wachawi machoka, enyi machoka kuzimu, mliotambaa usiku wa manane mkaja mkavamia mwili wangu kwa damu ya Yesu. Uliokuja usiku wa manane, achia mwili wangu, achia mwili wangu. Umenikandamiza usiku, unataka uhai wangu, unataka uhai wangu kwa damu ya Yesu. Sitakufa bali nitaishi kwa damu ya kondoo. Uchawi wote uliofanyika kwenye baraka zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo, kuanzia sasa nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, mashahidi wamefanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la tisha, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo. Naongea na kila roho iliyotembea kwenye mwili wangu. Wewe unayetembea, wewe unayetembea kwenye mwili wangu, wewe ni uchawi, achia mwili wangu. Wewe ni uganga, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Unayekuja kwangu kama hofu, wewe ni jitu, achia mwili wangu, achia mwili wangu. Wewe hofu ya uchawi, achia mwili wangu. Wewe hofu ya uganga, achia mwili wangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa, nakataa kubaki kama nilivyo, nakataa kukaa kama nilivyo kwa jina la Yesu. Afya, acheni afya, acheni afya. Afya ni mali ya Bwana, afya ni mali ya Bwana, afya ni mali ya Bwana. Kondoo, nafanya vita, nafanya vita mahali popote waliposema kwamba mimi sitapiga hatua, katika Jina la Yesu, biashara, achia watoto, achia ndoa, achia mahusiano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Acha nipande cheo, acha nipande cheo, acha nipande cheo. Na washa moto wa mwanakondoo, na washa moto wa Yesu, na washa moto wa Yesu kwenye ardhi ya familia, na washa moto kwenye ardhi ya familia, na washa moto kwenye ardhi ya familia. Kila joka aliyokuwa amekaa amenilinda mimi, amenilinda mimi. Acha maisha yangu sasa, acha maisha yangu sasa, toka kwenye mwili wangu sasa, achia mwili wangu sasa. Wewe joka la ukoo, wewe joka la ukoo, unalinda watoto wangu, unawasababisha wanakuwa na balaa. Jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kutegua, nategua mawazo yako, nategua fikra zako kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Navua malkia wa kuzimu, navua malkia wa ukoo wa mama, navua malkia wa ukoo wa mama, ule wa kichawi. Kuanzia sasa, mchana wa leo, nakataa, nakataa mpango malkia, malkia wa ukoo wa kichifu wa ukoo. Kuanzia sasa, acheni maisha yangu, acheni elimu yangu, acheni maendeleo yangu, acheni maisha yangu. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Asante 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 Yesu.
Wewe ni Alfa na Omega,
Asante Yesu. Mwinulie Mungu mikono yako.
twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni na Omega, twakuabudu. Mwinulie mikono juu, mwambie wewe ni Alfa, twakuabudu. Mwambie tena wewe ni Alfa,
Kwa Biblia yako chache tu. Tutakuwa tuombe. Amen. Watu waombe. Amen. Jumapili tulikuwa tunajifunza kwa habari ya ufalme wa Mungu, lakini pia tukasema maisha ya kibinadamu kwamba kuna mahali ambapo tunakuwa tunachelewa, kuna vitu ambavyo tunavipata kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kusoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 28 mstari wa 18. Isaya.
Kitabu cha Isaya 28:18 itasoma. Na agano lenu mlilo agana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena mwalimu hilo andiko.
Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo.
Twende Isaya 42 mstari wa 22.
Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Amen. Sema maneno haya, sema kwa jina la Yesu Kristo. Fuatia nyuma yangu tusema kwa jina la Yesu Kristo, maisha yangu hayataibiwa tena. Maisha yangu hayatakuwa na patano na kuzimu na baharini na kwenye makutano ya wachawi na waganga. Kuanzia sasa, waliopanga kuharibu maisha yangu, kuanzia sasa mapatano yao ya uharibifu kwenye maisha yangu hayatasimama, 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 hayatasimama. Chochote kilichokuwa kimepangwa kwenye maisha yangu, kilichoanzia kuzimu, kilichoanzia duniani kwa uovu wake, kuanzia sasa havitakuwa karibu na hema yangu, havitakuwa karibu na hema yangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa ninakataa kukaa kwenye patano, kwenye agano, kwenye makusudi ya shetani. Kuanzia sasa vitu vyangu vyote mliokuwa mmeiba, kuanzia sasa rejesheni kwenye maisha yangu. Mali zangu, utu wangu uliokuwa umeibiwa kwenye maisha yangu, mimi leo nasimama sehemu yangu. Kuanzia sasa narudisha vitu vyangu na maisha yangu na uzao wangu na biashara yangu na kazi yangu, kuheshimika kwangu, kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimepewa maandiko hayo mawili tu, tutaingia kwenye tutasimamia hayo maandiko tu. Tuna pointi hayo maandiko mangapi? Mawili. Andiko la Isaya 28 na Isaya 42 na mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Hiyo ni mistari ambayo utasimamia leo katika maombi yako. Maelekezo tu ni maombi, hadi nikupa kwanza muongozo tu vile ambavyo tunataka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa uaminifu. Kila patano lililowekwa Kila agano lililowekwa kwenye maisha yako siku ya leo, simamia hayo maandiko. Amini kwamba kama vile nilivyosema kwamba haitasimama. Ikiwa ni watesi wako, amini kwamba leo hawatasimama tena kwa jina la Yesu. Ikiwa ni uchawi, amini kwamba wamekuja kukuloga, wameweza kufanya mapatano yao, wanakuja usiku wa manane wanakukalia. Mwambie Mungu, leo umesema katika neno lako ya kwamba patano lao litafanya nini? Halitasimama. Iwe ni kuzimu, kuzimu inyamaze. Iwe ni bahari, iwe ni ukoo, waambie leo hamtasimama tena kwa jina la Yesu. Naomba tusimame. Leo ni maombi tu, Mungu. Usizoe ibada. Ibada inatofauti kila siku Mungu anaibadilisha. Amen. Karibu. Tunaweza kusogea kwa mbele hivi, maana yake leo ni kwa ajili ya kujikomboa wewe mwenyewe na kutamka. Jae kwenye viti vya mbele tu kwa jina la Yesu. Imba kutoka ndani ya moyo wako. Mungu haangalii uzuri wako wa sura yako. Mungu anaangalia uhitaji wa moyo wako. Nini ambacho unatamani Mungu akufanyie? Kama unahitaji Mungu akufanyie hilo jambo ambalo unalitamani, lazima umwambie Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Ulivyo wewe kwenye maisha yako, ukiwa unataka daftari kwa baba yako, lazima umfuate umwambie, na wala si kwa njia ya utani, wala sio kwa njia ya kusema kwamba itakuwaje. Unaamini kwamba baba atakuwa nayo tu. Na Mungu na anachohitaji ni udhabiti wa moyo wako kumpelekea hoja zako. Sijajua patano, wameweka patano gani kwenye maisha yako. Sijajua wameweka makusudio gani kwenye biashara yako. Ni kitu gani ambacho kimeibiwa? Ni kitu gani ambacho mahusiano yako mlikuwa mna furaha, lakini ghafla furaha haipo tena? Kuna kitu ambacho kwa nini mlianza kupendana ghafla mkaachana katikati? Kuna kitu ambacho kimeibiwa hapo. Kuna vitu vingi, kuna mwingine afya imeibiwa. Kuna mwingine biashara imeibiwa. Kuna mwingine watoto wake, kila mtoto anayempata anakufa, ameibiwa. Kuna patano gani katikati ya familia yake? Kwa maana waisha watu, kuna kitu ambacho kinafanyika. Leo tuamuru hilo patano lisimame kwa jina la Yesu. Karibu waimbaji. Naomba imba kutoka ndani ya moyo wako.
Tuseme waymaker, waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker,
Nyosha mikono yako juu kwa ajili ya Yahweh. Yaani mwamini Mungu, yaani uone kama unamuona Mungu kabisa.
You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. Oh, Jesus.
Acha yote, acha mawazo ulionayo, umefika nyumbani mwa Mungu.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Mwache Alfa leo akusaidie. Wewe ni Yahweh.
You are Yahweh.
Acha mawazo yote, zile shida ulikuwa unaziona kwenye maisha yako leo, kumbuka umekuja nyumbani mwa Bwana.
Alpha and Omega. Woo!
Hicho unachopitia sio kitu mbele za Mungu.
Oh,
Hicho unachopitia sio kitu mbele za Mungu. Mwamini tu yeye.
You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are
Alpha, Alpha,
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Oh my Father, my Father.
You are Yahweh.
Enemy.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are
Endelea kujiachia mbele za Bwana. You are Yahweh. El Gibbor, El Shaddai, Adonai, Yahweh, Yahweh. Hallelujah. You are Yahweh.
Tunakuita Yahweh. Tunakuita Yahweh.
Ukiweza kuomba omba,
Tunakuita Yahweh.
You are the King of power, of the glory.
ukiweza kuomba ukiweza kunena neno nena, jiachie mbele za Mungu wako. Usiangalie wakati wako ni sasa.
You are Yahweh. Alpha and Omega is moving now. It's here now. It's moving now. It's touching you now. It's moving now. It's moving now. Oh yes, oh yes, oh yes. Go deeper, go deeper, go deeper. Worship Jesus. Worship my healer. Savior is here. Elebabai. Elebabe. Iribinya. Elebababo.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Usiangalie mazingira yaliyokuzunguka, usiangalie mazingira yaliyokuzunguka, mtu wa Mungu.
You are Yahweh.
Wakati huu ni sasa, wakati huu ambapo sasa usiangalie hiyo shida, muangalie Yesu, muangalie Yesu. Acha yote atapita, muache leo Yawe akupiganie siku ya leo.
Open your heart. Fungua tu moyo wako, jiachie mbele zake. Iko nguvu inatembea mahali hapa. Yuko yeye mwenyewe anatembea mahali hapa. Yuko yeye mwenyewe anagusa mwenyewe hapa. Mikono yako anaigusa. Ela babe. Kelebebebosia. Kayama meri. Eberi. Ebaba. Take over now. Take over now.
Jesus, take over. Take over.
Holy Ghost,
Jesus, take over. Father, take over.
take over. Holy Ghost, take over. Take over. Spirit, take over. Holy Ghost, take over.
Holy Ghost, take over.
Holy Ghost, take over.
Take over.
Oh, take over. Holy Spirit, take over.
Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana.
Take over.
Baba, katika jina la Yesu.
Holy Ghost, Holy Ghost.
Yes, Lord Jesus. Baba, Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana ninayekuhitaji, ni wewe wa kunivusha, ni wewe wa kunitoa Bwana, ni wewe peke yako Bwana.
Holy, Holy Ghost, take over.
Baba, Baba, nakuhitaji wewe. Wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye kimbilio langu. Baba, nisaidie. Baba, ninakuhitaji wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe ndiyo ngome yangu, ni wewe ndiyo kimbilio langu. Baba, ninakuhitaji. Mimi kwa akili zangu siwezi, baba yangu hawezi, mama hawezi, mke wangu hawezi, mume wangu hawezi. Bwana, naachilia moyo wangu kwako.
Take over.
Wewe ndiyo kimbilio langu, wewe ndiyo tegemeo langu, wewe ndiyo msaada wangu Bwana.
Holy Ghost, take over.
Mimi Sina mwingine.
Holy Ghost, take over.
Nitazame mchana wa leo, gusa maisha yangu, biashara yangu naikabidhi kwako, ndoa yangu naikabidhi kwako, ujana wangu na ukabidhi kwako.
My altar is calling. Let your presence in this place. Holy Spirit, take over.
Baba, nisaidie, ni wewe peke yako.
My altar is calling.
Nitetee Bwana, nisaidie Bwana.
Let your presence flow in this Holy Spirit,
Baba, Baba, nimlilie nani isipokuwa wewe?
take over, take over, take over.
Gusa watoto wangu, gusa biashara yangu, gusa mifugo yangu, gusa kilimo changu.
My altar is Holy Spirit, take over.
Nanyenyekea mbele zako Bwana, afya yangu inakuhitaji wewe. Wewe ndiyo kimbilio langu, kazi yangu inakuhitaji wewe Bwana. Oh,
Flow in this place now.
Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa wote wenye mwili.
Eagle is flying now.
Baba, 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 touch me Lord Jesus, touch me Lord Jesus. I need you my Lord. You are the only one, no one like you Lord.
My altar is calling.
Touch me Lord, touch me Lord, touch me Lord Jesus.
Let your presence flow in this place.
I need you Lord Jesus. Yes Jesus.
Holy Spirit, take over.
Oh Jesus. Ratipa shaka ikarabo. Ratapa shaka ikarabo.
Unatisha kama nini?
Yandirabo shaka yakatarabo shaka. Baba, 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 nivushe Bwana, nivushe Bwana.
Oh, unatisha kama nini? Unatisha
Adui zangu wamekuwa wengi kama nywele za kichwa changu, lakini ni wewe ndiye tumaini langu, Mungu usiyeshindwa.
kama nini? Unatisha kama nini?
Nivushe.
Unatisha
Ulimvusha mke wa Lutu, na mimi leo nishike mkono Bwana, univushe Bwana, nivushe Bwana.
kama nini? Oh, unatisha.
Ni wewe peke yako ninayekuhitaji Bwana.
Unatisha kama nini?
Baba,
Oh, unatisha
naachilia moyo wangu mbele zako,
kama nini?
naachilia moyo wangu mbele zako.
Matendo yako yanajieleza, unatisha kama nini?
Ni wewe ndiye mtetezi wangu Bwana, ni wewe ndiye kimbilio langu Bwana.
Miujiza yako inaonekana kwa Yesu.
Yes, Lord Jesus. Baba, touch me Lord Jesus.
Kama nini?
Touch me Lord Jesus. Touch me with your power.
Unatisha We want
Holy Ghost power. Holy Ghost fire.
unatisha
Holy Ghost fire.
kama
Holy Ghost power. Yes.
matendo yako
I see your presence. I see your presence. Holy Ghost, I see your presence here.
kama nini? Uwepo
Touch me. Touch me.
wako unatufunika, unatisha kama
Touch me, Lord. Touch me. Roho Mtakatifu, nahisi uwepo wako, nahisi nguvu zako. Niguse Bwana, gusa mke wangu, gusa mume wangu, gusa watoto wangu. Baba, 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 uwezo wako uko leo hapa, nguvu zako ziko mahali hapa.
unatisha kama nini?
Niguse Bwana, niguse Bwana, niguse Bwana.
Uwezo wako uko mahali hapa Baba, unatisha kama
Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
nguvu zako ziko mahali hapa, unatisha.
Yes, Lord Jesus. Uweza na nguvu zako Bwana ziko mahali hapa Bwana.
Hey, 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 hey.
Gusa tumbo langu, gusa kifua changu, gusa kichwa changu.
The power of God in this place. Unatisha
Haripashakapa yondirabo shakayakapa.
nini?
Uwezo wa Mungu uguse, uwezo wa Mungu ufungue.
Yeah, unatisha
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
kama
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
nguvu zako
Funguka kwa jina la Yesu. Pokea uzima wako, pokea nguvu zako, pokea uwezo wako, pokea nguvu zako. Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa.
zinaponya
Receive, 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 receive in the
Msomaji, nakuomba yale maandiko mawili. Yale maandiko mawili naomba msogee mbele. Sogee mbele, sogee mbele. Sogea mbele.
Kama
Sogea tu mbele kwenye madhabahu, sogea tu. Sogea.
unatisha kama nini, unatisha
Sogea tu kwenye madhabahu. Tusogee kwenye madhabahu, kuwe na amani kabisa.
kama
Ni wakati wako sasa
matendo yako yanajieleza, wewe unatisha kama
ya matendo ya Mungu. Isaya 28.
nguvu zako zinatiririka na kugusa.
Isaya 28. Unapokuja madhabahuni hapa, hauji kwa ajili ya mtumishi, unakuja kwa ajili ya wewe unamtaka Mungu.
Isaya 28
Soma.
mstari
Sasa Isaya 42 mstari wa 22.
42:22. Isaya 42:22 nitasoma. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Twende Isaya hiyo 28 mstari wa 18.
Isaya 28 mstari wa 18 nitasoma. Litapopita ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo.
Nyosha mikono yako mbele. Sema, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, mchana wa leo nimekuja mbele za macho yako, niko kwenye madhabahu yako, kwenye agano lako. Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo kila agano lililofanyika kwenye maisha yangu kwa njia ya giza, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga, kwa mamlaka uliyoweza kunipa siku ya leo, kila agano lililofanyika kuzimu kwa ajili ya maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila agano la mauti, kila agano la magonjwa, kila agano la kukosa kazi, kila agano la kurudishwa nyuma, kila mara, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila agano lililofanyika na ukoo, upande wa baba, upande wa mama, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, wewe agano vunjika sasa kwa damu ya Yesu. Wewe agano uliyekaa kwenye mwili, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe agano la familia uliyeleta mauti kwenye afya, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, unaleta madeni, agano la madeni nalivunja kwa damu ya Yesu. Walioliweka kuzimuni kuanzia sasa, naongea na agano la kichawi kwa damu ya Yesu. Wewe agano la kichawi vunjika, wewe agano la kichawi vunjika, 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 vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe agano vunjika, vunjika, agano la wachawi vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu. Wewe agano la pepo wachafu vunjika, achia maisha yangu. Wewe agano la uchawi vunjika, mapatano yenu mliyoweka kwenye biashara, kwenye kazi, kwa jina la Yesu leo ninaamuru wewe agano, wewe agano na mapatano yenu mlioyaweka kwenye familia yangu, kuanzia sasa navunja, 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 navunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe agano la nyoka, agano la nyoka, kuanzia sasa tenguka, vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Agano la kutokufanikiwa, ama mapatano ya kutokufanikiwa yaliyoagizwa, yaliyoagizwa kwenye maisha yangu, wewe agano, wewe patano kuzimuni, leo navunja, leo navunja hilo agano, navunja mapatano ya giza kwa damu ya Yesu. Vunja mapatano ya giza Walioweka juu yako mapatano ya kichawi, mapatano ya umaskini, mapatano, makubaliano ya kichawi, kwa damu ya Yesu navunja mapatano yote waliokubaliana kuzimu, eti maisha yangu yaishie kufa kwa damu ya Yesu. Kila patano, kila patano la kuzimu, kila patano la wachawi, kila patano la waganga, nalitengua kwa jina Yesu. Yesu, nalitengua kwa jina Yesu. Wewe patano, patano la hasara, patano la hasara, patano la hasara, enyi majini mnaosimamia mapatano ya hasara, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe patano, naongea na patano lililopo kuzimu, naleta pressure, patano la pressure, patano la sukari, patano la pressure, kwa damu ya Yesu naliharibu, naliharibu kwa jina la Yesu, naliharibu kwa damu ya Yesu, naliharibu patano la umaskini, patano la umaskini kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa damu ya Yesu. Patano la magonjwa ya kufanana, mapatano ya magonjwa ya kifamilia kwa damu ya Yesu nayang'oa leo, nang'oa leo, nang'oa leo. Hebu ng'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu. Hebu ng'oa mapatano yote, ng'oa mapatano yote walioweka kwa ajili ya uzao, walioweka kwa ajili ya uzao kuzimu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nang'oa patano, nang'oa kila patano lililowekwa kwenye kinywa, lililo kwenye tumbo la uzazi, kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu. Ewe patano na kung'oa, ewe patano ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo nang'oa kila patano kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe patano la magonjwa ya kufanana, ewe patano ya magonjwa ya sukari, ewe patano uliowekwa kuzimu kwa ajili yangu, acha mwili wangu, acha mwili wangu, acha mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Acha biashara, acha biashara, acha biashara. Mmeiba biashara zangu, mmeiba kazi zangu, na mkaweka patano ya kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Leo nangoja patano, nangoja patano, nangoja patano, nangoja patano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe patano la waganga, nangoja patano, patano la waganga naling'oa sasa. Hebu ng'oa sasa hilo patano la waganga walioliweka kwenye nyumba yako, walioweka kwenye biashara, kwenye kazi unayofanya, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa damu ya Mwana-Kondoo nang'oa hilo patano, nang'oa hilo patano kwa damu ya Yesu. Hatasimama, hatasimama kwa damu ya Yesu. Wewe patano uliokaa angani, wewe patano uliokaa baharini, wewe patano uliokaa kuzimuni, na kuagiza leo, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia mwili, achia afya, achia moyo, achia akili, achia maisha, achia watoto wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe patano, wewe patano uliokaa kwa waganga, mmeniingiza kwa waganga, mkaweka patano, leo nalitegua, leo nalitegua, leo nalitegua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu natambaratisha kila patano kwa jina la Yesu Kristo, kila patano la waganga wa kienyeji, kila patano la mizimu ya Yesu, nafanya vita, nafanya vita. Ewe patano, achia maisha yangu, achia uzao wangu, achia biashara yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe patano la kishirikina, ewe patano la kichawi, nasema leo kwa jina la Yesu, kila patano naliondoa kwa damu ya Yesu. Patano la wachawi, patano la waganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nang'oa, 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 nang'oa. Ewe patano, nasema leo, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia mke wangu, achia mume wangu, achia baba yangu, achia mama yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Patano la magonjwa, patano la hasara, patano la kutofanikiwa, patano la magonjwa, patano la kifo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nang'oa leo, nang'oa leo na kuharibu kwa damu ya Yesu. Patano, nasema niachie, nasema niachie, achia watoto wangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Patano la majini, majini wanawake, majini wanaume, nasema leo kwa damu ya Yesu, na uwasha moto, na uwasha moto, naangamiza kila patano, kila patano la waganga wa kienyeji, majini wanawake, kwa damu ya Yesu nafanya leo vita kwa damu ya Yesu, na uwasha moto, navunja leo kila agano, kila agano kwa jina la Yesu. Niachie leo, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Agano, Achia, achia, achia. Leo hii hautasimama, leo hii hautasimama kwa damu ya Yesu. Kila agano, na mimi leo niko kwenye madhabahu ya Mungu Yehova, navunja kila agano la shetani kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu. Nasema leo, ewe agano uliyewekwa na shangazi, ewe agano uliyewekwa na mjomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo nakuharibu, leo nakuvunja kwa damu ya Yesu. Nakataa agano la kutokutajirika kwa damu ya Yesu. Agano la umaskini leo nalivunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Niachie leo, niachie leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Agano la magonjwa, agano la kuachika, agano la kutoka kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe agano, sambaratika, sambaratika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja leo, navunja leo kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa neno la Mungu ni nyundo, na mimi leo kwa damu ya Yesu nakamata nyundo. Ewe roho ya shetani, ewe agano uliyekaa kwenye tumbo, na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, patano lolote lililofanyika kwa siri kwenye maisha yangu, patano lolote lililofanyika dhidi ya ndoa yangu, ya watoto wangu, kwenye familia yangu, kuanzia sasa na uharibifu, achia mwili wangu, achia fedha zangu, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe patano uliofanyika kuzimu na kuagiza leo, ewe kuzimu ya angani, kuzimu ya baharini, kuzimu ya nchi kavu, naamuru leo ilitapike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe kuzimu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Achia kazi, achia kazi, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, achia fedha, achia mali, achia watoto, achia afya kwa damu ya Yesu. Kila patano lililowekwa kwa ajili ya afya, ewe patano uliyetumwa kuleta mauti kwenye maisha yangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu. Wewe patano uliofanyika na mababu wa ukoo, achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja, navunja patano na muhuri wa mapatano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, hatua zangu, hatua zangu, mahali popote walipozifanyia patano lolote la giza, sasa nakomboa hatua zangu kwa damu ya Yesu. Nazikomboa hatua za mafanikio, nakomboa hatua zangu, nakomboa hatua za ndoa, nakomboa hatua za afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakomboa hatua zangu, nakomboa hatua zangu, nakomboa hatua za mapato yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Popote pale walipoiba, popote pale walipoiba kwa damu ya Yesu, leo nasimama pale ambapo wameiba mali zangu, wameiba kazi zangu, wameiba kibali changu, kwa jina la Yesu leo nasema rudisha, nasema rudisha, nasema rudisha, nasema rudisha. Hebu ambie rudisha kwa damu ya Kondoo. Rudisha mali yangu, rudisha kazi yangu, rudisha watoto wangu, rudisha ndoa yangu, rudisha mahusiano yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia mahusiano yangu, achia watoto wangu, achia biashara yangu, achia familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo. Achia familia, achia familia, rudisha familia yangu, rudisha amani, rudisha upendo, rudisha amani, rudisha amani, rudisha amani, rudisha amani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rudisha haki, rudisha haki zangu kwa damu ya Yesu. Ewe kuzimu, rudisha mali, rudisha kazi, rudisha kazi kwa damu ya Yesu, rudisha kazi zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We pray, I will pray, oh, I will pray.
Kwa dakika chache.
If I don't pray, Satan will make mess of me.
We pray, oh, we pray. If I don't pray, Satan will make me to pray, oh, man of God, pray. Man of God, pray. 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 I am a baby.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Wewe mzimu wa kwao, wewe mzimu wa kwao, nakuapisha kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo, achia, nasema achia, nasema kwa jina la Kristo. Wewe mwanamke mchawi, wewe mwanamke mchawi, nakuapisha kwa damu ya Kristo. Nasema achia, nasema achia, achia baraka yangu, achia nyota yangu, achia kwa damu ya Kristo, achia afya yangu. Leo hii nasema nafanya vita, nafanya vita. Wewe achia, wewe achia, hutazuia tena, hutazuia tena. Nasema achia, nasema achia, nakamata upanga, nakuangamiza, nakuangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Kristo. Nasema achia, achia baraka yangu, achia nyota yangu, achia, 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 achia ndoa, achia ndoa yangu, achia, nasema kwa jina la Kristo. Wewe uliyeshikilia, nafanya vita na kuapisha leo kwa damu ya Kristo. Nasema mwachie, nasema mwachie, achia, nasema achia, achia, nasema achia, nasema achia kwa jina la Kristo, achia, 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 achia kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo. Narudisha, narudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, narudisha, narudisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila tuombalo, kila tutakalo, matarajio yetu yapo kwako tu. Kila tuombalo,
Nyosha mikono yako juu kwa ajili ya Yesu.
matarajio yetu yapo kwako tu.
Anakuhudumia sasa. Ni wakati sasa kuhudumiwa na Mungu mwenyewe.
Kila tuomba, kila tutakalo, matarajio yetu yapo kwako tu. Kila tuombalo, kila tutakalo, matarajio yetu yapo kwako tu. Kila tuombalo, kila tutakalo, matarajio yetu yapo kwako tu. Tumekuja kuzungumza nawe, tumekuja tumekuja kuzungumza nawe, tumekuja oh, mapenzi yako yatimie, ufalme wako uje, liwe utakalo duniani. Mapenzi yako yatimie, ufalme wako uje, liwe utakalo duniani. Kila tuombalo, kila Tuombalo, kila tutakalo, matarajio yetu yapo kwako Yesu. Kila tuombalo, kila tutakalo, kila tuombalo, kila tutakalo, kutana na sisi Bwana. Show me your face. Oh, show me your face. Yeah. Show me your face, Lord. Oh, show me your face. Show me your face. Woo! Ah, Jesus. Ooh. Musa mbona alipokulilia ulijitokeza mbele yake, ulijitokeza mbele yake, ulijitokeza mbele yake. Dhihirisha utukufu wako leo, dhihirisha utukufu wako leo, dhihirisha utukufu wako leo. In this place, in this altar, dhihirisha utukufu wako. Mbona mbele ya Musa ulitokea? Mbona Musa alipokuita ulitokea? Mbona Musa alipokulilia ulitokea? Mbona Musa alipokuita ulitokea? Tokea na Mahanaim leo, tokea na Mahanaim leo. I want to see your face. I want to see your face. Show me your face, Lord. Show me your face, Lord. Show me your face, Lord. Show me your face. Etula be. Woo. Musa alipokuomba ulitokea. Woo. Show me your face, Lord. Show me your face. Show me your face, Lord. Show me your face today. Hey, my God, my God, my God. Show me your face, Lord. Woo. The Holy Spirit, can display. I can feel His power all over me. Right now, right now. The Holy Spirit can display. I can feel His power all over me. The Holy Spirit can display. Ooh, I can feel His power all over me. Yeah, the Holy Spirit can display. Ah, I can feel His presence all over me.
Have your way. Have your way. Ooh. The Holy Spirit can this place. I can feel His presence all over me. The Holy Spirit is in this place. Ooh. I can feel His power all over me. Yeah. The Holy Spirit. I can feel His power all over me. Have your way. Have your way. Have your way. Everything, God. Have your way. Woo! Have your way. Have your way. Jesus, have your way. Have your way. Have your way. Hey, have your way. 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 The Holy Spirit in this place. I can feel His presence all over me. Ooh, hey, the Holy Spirit in this place. I can feel His power all over me. Ooh, the Holy Spirit in this place. I can feel His power all over me. Roho Mtakatifu yuko hapa, nahisi uwepo wake juu yangu. Roho Mtakatifu yuko hapa, nahisi nguvu zake juu yangu. Yeah. Yeah. Roho Mtakatifu yuko hapa. Yeah. Yeah. Nahisi uwepo wake juu yangu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Yeah. Hisi nguvu zake juu yangu. Tawala, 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 hey, tawala, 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 tawala. Woo. Whoa.
To know your way, to know your truth. I wanna know you better than I know me. Teach me, Lord, to know your way, to know your truth. I wanna know you better than I know me.
You say is what you do. You never fail, you never change. You are faithful to the end. Faithful God, I worship you. I worship you. Yeah. You are too faithful to fail me. You're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I come to realize you're too faithful to fail me. You're too faithful. You're too faithful to fail me. You're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I come to realize you're too faithful to fail me.
Asante Yesu. Patano la uharibifu juu ya elimu yako, juu ya kazi yako unayoifanya, kila patano la uharibifu ambalo limetumwa kwenye boma yako, kila patano la uharibifu ambalo limetumwa katika nyumba yako, kila patano la uharibifu ambalo limetumwa kwenye familia yako, kwa mamlaka ya Yesu aliharibu patano. Ewe kuzimu, sikia sauti ya Bwana. Patano lako na nguvu zako hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka juu ya huduma ya mtu huyu. Kwa jina la Yesu, patano la uharibifu, una mamlaka, una mamlaka juu ya mtu tena katika jina la Yesu.
Out of my belly shall flow rivers of living water. Yeah.
Sema asante Bwana Yesu. Asante Baba uliye mbinguni, umeniponya, umeniokoa, umenitoa kwenye mikono ya watesi wangu. Bwana Yesu, patano lolote la uharibifu halitasimama tena kwenye njia zangu, kwenye mafanikio yangu, kwa damu ya Yesu. Patano la mauti, patano la hasara, patano la maisha mabaya, patano la maisha mabaya nalikataa ndani yangu, halitasimama tena katika jina la Yesu. Hawataiba tena kwa damu ya Yesu. Haitakuwa tena hivyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mali zangu, huduma yangu, kazi zangu nazifunika kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba urudi nafasi yako, ushike sadaka yako kwa ajili ya kumtolea Mungu. Muda umekwenda.
Ni wako wewe, nimekujua na umeniambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusogea. Ni wako
Andika, mwambie Mungu kwamba sadaka hii ikafute kila aina ya mapatano mabaya.
Lakini Bwana, nataka kwako nizidi kusogea.
Amen. Baba, naomba kwa ajili ya sadaka hii mtoto wanapokutolea, naomba Baba, kila patano la uharibifu juu ya maisha yake, kila patano la magonjwa, patano la kofeli, patano la magonjwa mbalimbali ambao wachawi na kuzimu waliingia patano, wakafanya vikao, wakatengeneza uadui juu yake. Baba, dada huyu, baba huyu anapokutolea sadaka hii, Baba, mapatano yote ya uharibifu yakavunjike na yakateketee na yasisimame kwenye maisha yao tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sadaka hiyo igeuke kuwa moto wa Yesu Kristo. Sadaka igeuke kuwa moto wa Yesu Kristo. Sadaka igeuke kuwa moto wa Yesu Kristo. Ikavunje vunje kila walioweka patano, iwe duniani, iwe kuzimu, iwe porini, iwe sehemu yoyote kwenye ulimwengu wa roho. Sadaka hiyo ikatetee kazi yako, ikatetee huduma yako, ikatetee familia yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, hiyo ni sadaka watu wanapotolea ikapate kuwa na kibali mbele za macho katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu tolee Bwana. Karibu tolee.
Niweke sasa, niweke sasa, nikatumike kwa nguvu za neema. Uyapendayo nami nipende, nizidi kusonga. E Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Naomba usimame nikuage. Lakini tuna watumishi wa Mungu, kama unahitaji kuwaona, unaruhusiwa kubaki. Naomba usimame nikuage, ambao wanatamani kukwenda nyumbani, lakini ambao wanatamani kuonana na watumishi wa Mungu wapo. Jisikie kabisa uko nyumbani. Baba, nasema asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Toka asubuhi wako nyumbani mwako. Baba, toka asubuhi wamekaa katika hema yako, hema ya kukutania na wewe, takatifu takatifu. Hivyo maisha yao Baba yakae katika hema yako kwa maisha yao yote, na patano baya lisije katokeza kwa maisha yao yoyote yale, katika jina la Yesu Kristo. Malaika na watuma kila mahali wanapokwenda, mama huyu baba huyu, ukamlinde kwa wigo wa moto, ukamzunguka kwa wigo wa moto, na kuzimu kwa nyamaze, bahari nyamaze, nchi kavu nyamaze, mapito magumu yaliyokuwa yamepangwa juu yao yasikae katika hema zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu waimbaji.